Unapaswa kuikubali hali yako vyovyote utakavyoumbwa na Mungu. Kukosa kiungo kimoja katika mwili wako ama kuwa mlemavu sio mwisho wa maisha. Na utambue maisha yako yanaweza kuendelea kulingana na ulivyoumbwa. Kikubwa ni kutambua udhaifu wako na kusonga mbele, kwa sababu hata aliyegundua ngazi alitambua ya kwamba hawezi kuvifikia virefu. Silalamiki sina viatu, wenzangu hawana miguu. Ni mstari uliopatikana katika wimbo wa Mfalme ulioimbwa na mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava na mbunge wa Muheza kwa sasa, Hamisi Mwinjuma maarufu kama MwanaFA, ukiwa na lengo la kuhamasisha watu kukubali hali halisi na kuyaacha maisha yaendelee, kwa sababu wapo wanaopitia magumu zaidi yako. Hapa ni mkoani Iringa nchini Tanzania, na huu ni mgahawa ambao wahudumu wake wote ni viziwi. Sio wahudumu tu, hata wapishi wake pia. Kuna vingi vya kukufahamisha kuhusiana na mgahawa huu. Naitwa Hamisi Mguta, the content creator. Director wangu ni Ulwe R. Ulwe.
Kwa majina naitwa Riziki Mgimba, ni mfanyakazi katika kituo hiki cha Neema Craft. Ni kituo maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ulemavu, lakini kinamilikiwa na kanisa la Anglican Diocese ya Ruaha hapa Iringa. Kimeanzishwa muda mrefu na kilianzishwa na Baba Askofu mstaafu anaitwa Donald Mtetemela, wakiwa na missionary anaitwa Suzy. Alikuwa amekuja kama missionary wa kushughulika na mambo ya mifugo na hivi mume wake. Yeye alikuwa ni mmoja ana ulemavu wa miguu, mguu mmoja. Alipofika hapa akaona Diocese ya Ruaha ina shule ya viziwi, iko hapa kwenye mji wa Iringa, inapatikana Mtwivila pale. Akasema, akamshauri askofu, kwa sababu una shule hiyo, kuna walemavu wanasoma pale, lakini wakitoka wakirudi nyumbani, hasa viziwi, hawana sapota tena kwenye jamii. Wamejifunza lugha ambayo wanaongea peke yao, na kule akifika hawezi kupokelewa na jamii. Kwa hiyo akaanza na viziwi watatu waliotoka kwenye shule ile ya viziwi pale. Wakaanza kufanya biashara ya kutengeneza kadi na nini, wanatumia mavi ya tembo na recycle bin za karatasi, wanazichanganya, ziko hapo dukani kwetu, unaweza ukapata zile kadi. Baadaye wakajiongeza wakafungua na mgahawa, baadaye zikaendelea mpaka sasa tuna apartment kama 9 hivi. Kuna ushonaji, kuna weaving, kutengeneza vikoi na mablanketi, kuna utengenezaji wa kiwanda kabisa cha useremala, kutengeneza lampshade hizi, kutengeneza lampshade zenyewe. Yaani kuna apartment nyingi sana zimefika mpaka 9 hivi. Baadaye sasa mahitaji yalivyokuwa yanaendelea kupanuka, upeo unaongezeka, ndio tukaongeza mpaka sasa tuna wafanyakazi ambao ni walemavu 120 kwenye kituo hiki, wanaofanya workshop, wanaofanya hapa mgahawani. Hapa mgahawani wako 13 wanaofanya kazi hapa kwenye mgahawa wetu. Lengo hasa ilikuwa ni kumsaidia mlemavu aweze kuishi kwa sababu ya kutumia kazi za mikono yake mwenyewe. Hapa wanavifanya wenyewe hivi vitu, tukiuza ile faida inapatikana ndio walipe mishahara kama posho, sio mishahara, watu 100 kwa hii mgahawa na vitu vya workshop. Unaelewa mapato yake yanaweza sio makubwa sana, lakini yanawawezesha kuishi, kuwasaidia kimaisha. Na wameendelea kufanya hivyo, tumewasaidia hivyo, wakiendelea kufanya, wanavyofanya bidii ya kufanya kazi ndivyo tunavyofanya bidii ya kutafuta wateja ili waweze kuwasaidia.
Changamoto zilikuwa ni zipi na sasa hivi mmeweza kuzicontrol vipi, na sasa hivi mnaishi vipi na watu wengine ambao wanakuja, kama asilimia kubwa wanakuja hapa wanaongea, wanasikia?
Na tena wengi wanaongea Kiingereza na wengine Kiitaliano kabisa na lugha nyingine. Okay, changamoto zipo kwa kawaida. Tangu tulipoanza tumepata changamoto kadhaa, lakini kila changamoto inatutafutia jibu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni namna tutakavyowasiliana na mgeni, ikatatuliwa kwa kutumia hiki kitabu. Tunatumia, kimeandikwa hichi kitabu vizuri kabisa, yeye anachukua kwa sababu anajua kusoma. Uzuri wote wanajua kusoma. Hawezi kuongea, lakini hawezi kuongea wala kusikia, ila anajua kusoma. Kwa hiyo anachukua menu yake hapa na kitabu, anaenda kwa mgeni, anamsalimia. Pale mezani tumeweka kidogo sign language ambayo, yani lugha ya alama ambayo ni ya kusalimia. Kwa hiyo akiona anaona anafanya hivyo, anajua amemwambia habari kwa sababu ameshasoma. Mgeni akifika anapewa zile karatasi zote mbili.
Akiambiwa nzuri, samahani, karibu uandike, basi anapokea, anaanza kuandika anachokitaka, anaangalia, akishaandika anampa ile karatasi, kichana analeta hapa, tunaitengeneza bili, tukishaitengeneza bili tunapeleka jikoni. Kwa hiyo ni kwa kusoma kila mahali, na wajikoni nao hawasikii, wanasoma. Wakishaelewa wanakiandaa chakula kama ilivyo, halafu wanamletea mgeni, wanampelekea na ile bili niliyoitengeneza. Mgeni anampa hela, kazi imeisha. Kama kuna chenchi anamrudishia.
Ni njia ambayo mlikuwa mnaitumia toka mwanzo au ni mabadiliko?
Ni kama tunaboresha. Mwanzoni ilikuwa mgeni mwenyewe anafika mezani kama hapa, aje ahudumiwe kwa hapa, halafu huyu waiter afanye kazi tu ya kupeleka na kurudisha na nini, lakini tukaona inakuwa ngumu kidogo, mgeni anapita anaenda kukaa tena, ukamwambia nyanyuka, njoo hapa ufanye oda, au niachie hapa kompyuta niende nikaandike oda. Kwa hiyo ikawa ni ngumu. Kwa hiyo tukaendelea kuboresha kwamba la, kumbe wanaweza kufanya wenyewe kwa wenyewe. Kwa mgeni anataka kubadilisha chakula, anamwambia badilisha hiki hakipo, andika hiki. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Tumeendelea kuimprove kidogo kidogo mpaka sasa. Hakuna shida yoyote, yani wanahudumiwa na wanafurahi. Na wageni wanaondokaga hapa, anayetaka anaondoka anajua angalau alama ya kusalimia, ya kuomba kitu, ameshajua kama akirudia mara mbili mara tatu.
Nimeona kwa sababu hata sisi tulivyofika tumeona tumeagiza chakula tukala, baadaye tukaagiza tena maziwa, mambo yakawa yameenda vizuri. Tumeona inaitwa Neema Craft. Kwa nini Neema Craft? Yaani neno Neema Craft limekujaje?
Kwa nini Neema Craft? Craft ni kiwakilishi cha kazi zinazofanyika. Tunafanya craft craft. Lakini Neema tulitumia hili jina kwa sababu nimekwambia hiki ni kituo cha kanisa. Tunawakilisha, tunajua Mungu ametoa neema. Neema ni kitu mtu unapewa kwa upendeleo wa Mungu bila mwenyewe kugharimia, ila kuna aliyegharimia. Kwa hiyo tukagundua hii huduma tunayoitoa hapa ni kama neema ya Mungu kuonyesha upendo kwa watu wote alioamua kuifanya. Kwa kawaida mtu asingependa afanye kazi na mtu mwenye ulemavu kwa sababu kwa kweli viziwi ni wagumu kuelewa. Unaweza ukaelekeza sasa, hapo unataka ufanye hivi, baadaye tena amerudia kile kile, tena uelekeze. Kwa hiyo unataka kuelekeza na kuelekeza na kuelekeza bila kuchoka. Kwa hiyo kumchukua mtu wa namna hii na ukawa comfortable kuishi naye ni kama neema ya Mungu imekusaidia na wewe kuonyesha upendo wa Mungu kwake. Kwa hiyo ndio kitu tulichotumia hilo jina kwamba neema manake ni upendo wa Mungu kutufanya tuishi kama familia. Haijalishi una ulemavu au huna ulemavu, ila unataka kuishi hapa, na tunaitaga familia ya Neema. Ndio jina letu, tunajiita familia ya Neema Craft. Kwa hiyo tuna t-shirt zetu naona zimeandikwa be a part of story. Kwa hiyo kila anayekuja tunamtaka awe a part of this story, kwamba ni mahali penye neema ya Mungu kwa kweli. Watu walemavu wenye ulemavu wa aina zote, kasoro tu nimesema wasioona, wanaishi safi na kwenye uzuri. Na mfano zile project za nyumba tumepata saa zingine eneo moja unajenga nyumba kama 10, wanaishi hapo pamoja, kila moja hapo hapo. Kwa hiyo ni kama familia. Lakini wale ambao hawana ulemavu, niseme ulemavu wa wazi, maana kila mmoja nimesema na sehemu ya ulemavu. Wale tuko wachache sana, tuko kama hata 6 hatufiki. Wakurugenzi wenyewe wanaosimamia kituo ambao ni Mr. Benjamin na Kate kwa sasa, wa missionary kutoka Uingereza. Lakini kuna HR, kuna mimi hapa na kuna anayesimamia guest house. Kwa wafanyakazi cleaners na nini wote ni viziwi, lakini pale reception kwenye guest house inabidi awepo anayesikia na anayeweza kuondoka bila shida, kashuka kapanda kaenda wapi kwa ajili ya kuhudumia mgeni anapofika. Kwa hiyo hatufiki hata 10, tuko 6 7 hivi ambao wana ulemavu. Kwa hiyo ni kituo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na sisi tumeletwa na kanisa kwa ajili ya kujaribu kusimamia mambo yaende.
Ishawahi kutokea hapa mtu hapa kwenye swala la hasira, ulizungumzia swala la hasira, kupaniki na nini. Ishawahi kutokea hapa pengine labda akaja mtu kwenye kuhudumiwa, ikatokea na sintofahamu, akagombana, ikawa ugomvi?
Uzuri wa hawa kugombana na mteja hawawezi. Yaani huku wana discipline nzuri kweli, wanafanya kazi vizuri, hawawezi kutokea wakagombana na mteja kabisa, hilo wanalijua na ni kanuni na sheria imewekwa. Kwa hiyo atajitahidi Kumuelewa mteja, asipomuelewa basi anamleta kwangu, anamleta kwa mwenzangu tunashift hapa kwamba simuelewi anasema nini. Kama na wageni si unajua hawalingani, mwingine anatoka amechoka na hasira yake huko, kwa hiyo hajali hata kwamba huyu mtu hanielewi vizuri, hasikii au haelewi labda. Kwa hiyo akija hapa nikimuelewesha basi anakula, anaona kweli kumbe nilikuwa sijajua kama haelewi, hasikii, hawezi kuongea. Lakini wao kwa wao changamoto inaweza ikatokea. Kuna siku wameshikana kisu kabisa, mtu anataka ajichane kabisa, ugomvi mkubwa ambao ni hasira. Kwa hiyo kila mmoja anaona ananionea, ananionea, anashika kisu, anataka, anaweza akamzuru mwenzake au akajizuru mwenyewe. Kwa hiyo ukitokea lazima kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa katikati hapo kuhakikisha kushusha silaha nani, hasira ya kila mtu inashuka kwa njia ya mazungumzo safi kabisa. Na tuna kwa msaada wa Mungu na kwa utaalamu wa kisaikolojia ambao Mungu ametujalia tunaweza kuyapunguza hayo matatizo. Hayajatokea maafa, ila vituko vya kutaka kujichoma visu, kuchomana visu, kubondana na kitu, hivyo vimetokea vya wenyewe kwa wenyewe wekazi. Mmoja akiona huyu amenifanya nini, huyu hivyo. Wanapaswa kujua tunapofanya kazi na watu wenye ulemavu ni kutia agizo la Mungu kwamba kila mtu ni sawa. Yaani kwa mtazamo mwingine ni kwamba kila mtu ana ulemavu wake, ila tu haujachanua uonekane wazi hadharani. Lakini hawa wenzetu basi kama ulemavu umeonekana, sisi tuchukue hatua ya kuwa support. Kwa sababu kwa kweli kuishi hasa na wenye ulemavu viziwi ni changamoto sana sana. Wanapata hasira haraka haraka, wanaweza fanya maamuzi magumu. Kwa hiyo ndio maana tunataka kuwepo pia na wataalamu wa saikolojia. Mimi binafsi ni mtaalamu wa saikolojia, counseling na ushauri nimesomea Tumaini. Lakini naona tunaenda vizuri. Na tukipata watu wa kutusupport kwenye mambo magumu. Naposema mambo magumu yanayokuwa nje ya uwezo wetu, mfano hayo ya kupata maarizi, mfano mambo ya TRA. Tunashukuru TRA wametuachia kwanza kwenye swala la kodi kwamba bado tuna discuss, tuko kwenye majadiliano kwamba yani tukikabwa kodi maanake tunashindwa ku accommodate hao watu hapa. Tunafanyaje? Kwamba tukifanya kazi mpaka masaa ya usiku saa 1, saa 2, saa 3, atarudije huyu, atarudije hawa nyumbani usiku na hali yao ilivyo? Anaweza vamiwe tu, anafika kwenye nyumba yake hajafungua mlango kwa sababu hasikii, hata kama kuna mtu anakuja anakimbia au anamtaka kumvamia, anaweza kumvamia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana usiku, bora mchana wanaona hata kama hawasikii. Kwa hiyo tukaona iishie saa 12:30, ile ni mapema. Kama akitoka tu anaenda nyumbani, lazima atafika nyumbani saa 1 kasoro hivi. Kwa hiyo inakuwa bado mapema. Kwa hiyo hicho kitu hatuja plani cha kufanya biashara usiku kwa sababu ya kuwalinda maisha yao ili wawe salama. Kwa hiyo saa 12:30 kila kitu hapa kimeisha, kila mtu ameenda kwao. Lakini by the way, jana ulikuja siku ya Jumamosi, Jumapili. Hiki ni kituo cha kanisa. Kwa hiyo lazima Jumapili ni ofa, waende watu makanisani. Ndio ofu yetu ya wiki. Jumapili hatufanyi kazi kabisa, isipokuwa mgeni. Tumekwambia tuna vyumba vichache vya kulala wageni. Kwa hiyo lazima aje mtu kuwahudumia chai asubuhi mpaka saa 4, anafunga anaondoka. Anakuja mtu wa kuhudumia chai na mtu wa usafi kidogo, wawili tu wanawahudumia na kuondoka, na mmoja wa jikoni, kama watatu. Kwa hiyo Jumapili ukija uone huduma Neema Craft, iwe ya duka iwe ya mgahawa, labda kulala huko ndio tumeacha, maana huwezi mzuia mgeni kulala huko anayeendelea. Kwa hiyo hilo dirisha la kulala ndio utakuta liko wazi. Lengo haikuwa tu kulenga target ya watalii, lengo ilikuwa ni kwa watu wote. Yaani mradi ni binadamu anatakiwa aje hapa. Na kwa sababu lengo letu ni kusapoti, kwa hiyo tunaamini mtu akija hapa ukila andazi moja au keki moja, umesapoti sehemu ya maisha ya mlemavu kwa kuunga juhudi zake anazofanya. Sasa wenzetu weupe wanakielewaga hiki kitu haraka. Kwa hiyo akija hapa hanunui kama ananunua kitu ile, ila ananunua akijua anasapoti maisha ya mlemavu. Sasa na si wabongo tukiadapt hicho afu tukafanya itakuwa vizuri sana. Unaweza ukaona hapa soda inauzwa 1500. Kwa hiyo sio kwamba bei ya soda, ila ni kusapoti angalau kupush maisha ya mlemavu aisha aweze kupata hiyo posho. Kwa hiyo lengo la mgahawa ni kwa watu wote, sio kwa watalii tu. Ila tunashukuru saizi wanakuja kama hivi nyinyi wawili mmeingia na mmepata kitu, lakini na kuna wengine wana vyuo. Tumejaribu kutangaza saizi tuna kitu kinaitwa Saturday Students.
Ambacho tunawawekea punguzo la 20% ya kila atakachonunua, atakachotaka kula, atakachotaka kunywa, alafu pia wifi bure, anatumia wifi tangu asubuhi mpaka jioni bure kwa muda atakaotaka kukaa, ili angalau kuwavutavuta wajifunze, waweze kuona wanawezaje kusapoti wenyewe maisha ya mlemavu kwenye jamii wanayoitoka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.